Na mpenzi mtazamaji wa The Heart of Zanzibar News, leo tupo na wanafamilia wa The Heart of Zanzibar News, lakini lengo kubwa ni kutaka kufahamu kwa nini The Heart of Zanzibar News, lakini pia changamoto, mafanikio, tutafahamu mengi. Jumuika nasi, endelea nasi, usibanduke. Unaitwa nani?
Naitwa Monnah, ni mwanafamilia wa The Heart of Zanzibar News.
Nataka kufahamu The Heart of Zanzibar News ilitokea wapi na kwa nini ilikuwa hivi?
The Heart of Zanzibar News ni jina ambalo tulilichagua kwamba ndio liwe jina la channel yetu kwa sababu unajua, yani The Heart of Zanzibar News, yani kwamba tulikaa chini tukafikiria kwamba sisi tunataka kufungua channel, lakini hii channel yetu ihusiane na kitu gani? Yani mtu akiangalia moja kwa moja video zetu, yani awe anajua kwamba tunazungumzia kitu gani. Kwa hiyo sisi kitu ambacho tulikuwa interested nacho na kitu ambacho tulikuwa yani kipo katika moyo wetu ilikuwa ni uandishi wa habari, na ukiangalia sisi uprofessional wetu nini ni uandishi wa habari. Kwa hiyo kile ni kitu ambacho kama kilitoka yani wote yani tulikuwa open kusema kwamba iitwe basi The Heart of Zanzibar News, kwa sababu wakati tunafungua channel yetu pia tulikuwa Zanzibar, umeona. Kwa hiyo ndo tukachagua jina hilo na tukaona kwamba ndo the best kuweka katika channel yetu, na hivyo inaitwa The Heart of Zanzibar News mpaka leo.
Niliona katika kupitia mliwasilisha mada ya watoto wenye mahitaji maalum. Ile ilikuwa mnalenga nini haswa katika jamii?
Unajua, ukiangalia katika jamii zetu, alafu mbali na hivyo, sisi The Heart of Zanzibar News tunataka kufanya kile kitu ambacho, yani zile sauti ambazo hazisikiki katika jamii yetu, sisi ndo tunataka kuziibua. Umeona?
Zisikike.
Hasa katika kutembea tembea katika jamii zetu tunaona kwamba kuna watoto ni watu wa magrupu maalum, lakini wale watoto wanakuwa kama ni watu ambao wanatengwa. Umeona? Wanakuwa ni watoto ambao hawapewi yale mahitaji yao maalum. Wanakuwa ni watoto ambao wanakuwa wakufungiwa ndani, hawapelekwi mashule wala yani inakuwa zile special needs zao ambazo wanatakiwa kupewa wale kama watu tu wa kawaida hawapewi. Umeona? Kwa sababu hii ni kawaida, hata kama ukipita sehemu unaweza ukakuta tu wamekaa inakuwa. Kwa hiyo sisi tukaona kwamba tufike kwenye ile shule kwa sababu shule ile ni shule ya watu wa makundi maalum, na tuweze kuwasilisha kipindi chetu pale. Kwa hiyo watazamaji nao waweze kujua kwamba kumbe shule zipo na watoto wale kumbe wanaweza wakachangamana na watoto wenzao na wakachangamka na wakajisikia furaha na amani.
Na labda kutokana na maelezo ya bidada hapa, unafikiri kwamba uwasilishaji wa ile mada imeleta matokeo yoyote katika jamii?
Haswa matokeo yamepatikana kwa sababu sio chini ya mtu mmoja ama watu wawili wanakuwa wanatuuliza shule iko wapi, hiyo shule inafundisha nini, wanakaa watoto wa aina gani, jinsia gani, yani wanakuwa wanatuuliza maswali tofauti tofauti. Kwa hiyo sisi kwetu tunaona ni mafanikio makubwa sana.
Mafanikio makubwa sana.
Ndio.
Na katika safari ya The Heart of Zanzibar, ni zipi changamoto ambazo mmekumbana nazo hasa?
Changamoto bwana, katika mafanikio wanasema hapakosi changamoto. Changamoto katika kazi zetu, kila sehemu bwana kunakuwa na changamoto, ila ndo tunatakiwa tujifunze jinsi ya kukabiliana nazo. Kuna comment mbovu mbovu, zile comment ambazo kuzifatisha sasa, mtu akasema ya nini kuendeleza hichi kitu, lakini sisi tunakuwa tunazipuuza tu.
Na kwa upande wako, changamoto hasa iliyokukabili ni ipi?
Changamoto hasa ambayo mimi imenikabili katika chaneli hii, kwa sababu ndo kwanza tunaanza, si changamoto kubwa. Hizi changamoto za unakuta yani mtu unamwona kabisa huyu ni mtu ambaye anapaswa kunitia moyo, lakini yeye anakushusha. Umeona? Kwa hiyo hizo ni baadhi ya changamoto ambazo tunakutana nazo. Unakuta mtu yani anakucomment badala ya kuambia kwamba hapa unatakiwa ufanye 1 2 3, yeye anaweza akakwambia kabisa huwezi. Umeona? Kwa hiyo ingekuta labda ni kitu ambacho yani hujakiamua mwenyewe, labda ni kitu cha kufosiwa au ni kitu cha kuambia kwamba fanya 1 2 3, unaweza ukakata tamaa. Hizo ndo changamoto ndogo ndogo tu ambazo tumeweza kukumbana nazo kwa sasa.
Na unafikiri hizi changamoto ndizo zilizokufanya mpaka leo uwe imara?
Haswa, maana mimi huwa napenda kushindana. Sasa
Na asiyeshinda, lakini kuna usemi unasema
Sasa shindana si mshindani.
si mshindani.
asiyeshindana si mshindani.
Sasa mimi napenda kushindana. Jinsi utakavyoni comment nataka nikifanye alafu nione kuwa nimeweza. Ehe. Huwa napenda sana ushindani.
Ulishawahi kutoa chozi kwa ajili ya The Heart of Zanzibar?
Ndio. Siku tunaifungua.
Nini haswa kilikukwaza?
So kilinikwaza ni machozi ya furaha. Yeah. Lakini sio kwamba kuna kitu kimenikwaza, ni machozi ya furaha. Kuona
Kwa hiyo machozi ya huzuni Hujawahi kutoa?
Machozi ya huzuni sijawahi kutoa na sitarajii, na namuomba Mungu asije akatutoa machozi ya huzuni.
Na wewe ulishawahi kutoa chozi kwa ajili ya The Heart of Zanzibar?
Mimi kwangu sidhani kama ilikuwa chozi, bali machozi.
Ha?
Yalikuwa machozi.
Sababu ilikuwa ni ipi?
Unajua mimi yani uandishi wa habari ni kitu ambacho nakipenda sana. Umeona? Kwa hiyo kama hivyo nilikuwa na lengo la kufungua channel, lakini unajua kuna ule msemo wao wanasema kwamba mipango sio matumizi. Kwa hiyo nilikuwa napanga, lakini nilikuwa yani ndio na lengo la kusema kwamba ipo siku nitafungua channel, lakini sikujua kwamba ni lini. Umeona? Kwa sababu mimi nilivyokuja Zanzibar sikuingia moja kwa moja katika uandishi wa habari, bali nilikuwa busy na vitu vingine. Umeona? Kwa hiyo siku ambayo nakuja kutimiza lengo langu na nikafungua channel na nikapost video ya kwanza nikapata na viewers. Oh my God. Yani nilifurahi, nilifurahi sana. Kwa hiyo machozi yangu mimi yalikuwa ya furaha tu.
Unaiona wapi sasa The Heart of Zanzibar?
The Heart of Zanzibar naiona mbali sana.
Mbali wapi? Zanzibar, Mwanakwerekwe au wapi?
Ndio, yani naiona hata nje ya Tanzania. Sio Zanzibar tu, naiona hata nje ya Tanzania. Tutafika inshallah.
Na kwako hapa unaiona wapi The Heart of Zanzibar?
Mimi The Heart of Zanzibar niona mbali kwa sababu kuna watu wengine pia wanatusupport, si wa nchi hii. Ni watu kutoka huko nchi za nje. Kuna watu wanatamani kufanya advertisement. Hii ni kwa sababu wameona channel yetu, wanaona jinsi ambavyo tunafanya. Yani wameona ule professional wetu sisi tuliojifunza tunaufanyia kazi, umeona? Kwa hiyo kama watu wa nje wanatusupport na hata pia watu wa Tanzania, watu wakubwa wanatusupport, mimi naona ni mafanikio na ni kitu ambacho tayari tupo mbali.
Na labda ni kipi hasa ulichojifunza baada sasa ya kuanzisha hii The Heart of Zanzibar?
Kwanza nilichojifunza kikubwa zaidi ni kutokata tamaa. Unapopanga jambo lako usikate tamaa kamwe. Yaani hata itokee nini, we kuendelea na mipango yako, lakini lile lengo ambalo ni lengo kuu usije ukalikatia tamaa. Maana ningesema mimi ningekatiaga tamaa kuhusiana na hii fani yangu, basi naamini leo hii ingekuwa imedorora.
Siri hasa ya The Heart of Zanzibar mpaka leo ni ipi?
Okay, siri hasa ya The Heart of Zanzibar mpaka leo mimi nayoiona kama alivyosema mwenzangu hapa, kutokata tamaa. Kwa sababu kama hivyo unajua tunatembea katika jamii ili kuweza kuangalia vile vitu ambavyo vile vilio ambavyo vinatakiwa vikifikishwe. Kwa hiyo katika kutembea katika jamii lazima kuna vitu ambavyo tunakutana navyo. Umeona? Kwa hiyo kutokana na vitu vile lazima ujifunze kuto kukata tamaa. Kwa hiyo lazima uwe ngangari, alafu kuzingatia si ndo kwanza. Umeona? Ndo kwanza tunaanza.
Anasema mkoko unaalika maua.
Hapo. Kwa hiyo ndo kwanza tunaanza na tuko peke yetu. Kwa hiyo lazima kuna vitu ambavyo tunakutana navyo. Umeona? Kwa hiyo mimi naona siri yetu tu ni kutokata tamaa na kufocus ambacho na kile ambacho tunakitamani kukifanya, hicho ndo kwa kweli kinatuweka mjini.
Na una neno gani sasa la kuwaambia wapenzi watazamaji ambao wanawatazama mpaka sasa?
Neno langu ni wazidi kutufuatilia sisi kama The Heart of Zanzibar News katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook, YouTube pamoja na TikTok. Jina ni moja tu, The Heart of Zanzibar News. Pia watu comment, wa subscribe channel zetu, wa share pamoja na kulike, maana kuna vitu vingi ambavyo tumeviongea, na nikiwakumbushia kuna Black Soldier Fly kule vile tulikuwa tumeandaa, wakaangalie nini maana yake na nini kitu gani hicho, na kuna topiki zingine kuhusiana na matembele, tuliongelea nini kuhusiana na matembele ndani ya The Heart of Zanzibar News. Kuna tuliongelea kuhusiana na mambo ya yogurt, yani hivyo vyote vinapatikana ndani ya The Heart of Zanzibar News na vitu vingine vingi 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 ambavyo sijavitaja hapa, vyote vinapatikana ndani ya The Heart of Zanzibar News.
Na mpenzi mtazamaji, kama ulivyotazama hapa, naamini leo umejifunza vingi kuhusiana na channel hii ya The Heart of Zanzibar News. Na imani umejifunza vingi ikiwemo mambo ya ujasiriamali, lakini pia wamesema kutokata tamaa, hiyo ndio siri kubwa ya channel yao. Tukutane wakati mwingine. Mimi ni Maua Ramadhani.